Sisi ni Waislamu kamili, sababu tumetimiza nguzo za Kiislamu. Alama ya Uislamu ni kuwa na nguzo tano, tutazijua zile arkanu Islam, bunia alislamu ala khamsin, sote tunazo alhamdulillah. Alama ya Uislamu ni kuwa na nguzo sita za imani, ni kuwa nguzo sita za imani, sote tunazo. Alama ya ihsani ni kuwa na nguzo mbili za ihsani, hizo nyingine zote ni furui. Sasa wewe ni kulazimisha watu wa kufuata itikadi yao, na katika ugonjwa uliopatikana yeye hukulazimisha uwe na umfuate yeye. Ni kama ule mmoja akanena, hawa la madhhabihina, wasiokuwa na madhhabi hawa wametuzuilia kuwafuata maimamu wane, wametulazimisha kuwafuata maimamu 34,000. Maanake Saudia kuna bwana mmoja amekusanya fatwa zao zenye kupingana wao kwa wao, zimepatikana kwa miaka 10, fatwa 34,000 zimekhalifiana. Huyu nena hili, huyu kanena hili, huyu nena hili. Wewe utasikia hawa mashekhe wao huku kumoja, huyu nena hili, huyu kanena hili. Maana kila mmoja hunena tu, tena hunena kwa fikra yake. Ah, mimi bwana naona haifai. Na ukimuuliza kitu yeye, ah bwana hiyo haifai. Sisi tukinena kama la taka hadithi na kitabu, wao hata hadithi na kitabu. Fungua kama redio utasikia hiyo haifai bwana, hiyo bid'a hiyo. Ndio tutataka hadithi na kitabu. Wewe umetuambia kaida mmetokea nyinyi, tutataka hadithi na kitabu. Tuambie Mtume maneno kadhaa, Mwenyezi Mungu maneno kadhaa. Hawa mashekhe wetu wote kula mwana fatwa zake mbalimbali, tena wana tanakudhi hali ya hawa hawa wa kwetu. Na kama usadiki sikiza katika idhaa, huyu atakwambia hili, huyu atakwambia hili, huyu atakwambia hili, huyu atakwambia. Hawana msimamo, maana hawaneni kwa ilmu, hunena kwa sababu wataka kunena na wao, na hupitisha mambo, hili halifai, hili hamuna. Ule mmoja Mombasa hapa alinena hatu usoma maulidi kwamba inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. Kwanza aya ile dhaifu, aya ile dhaifu, aya pia dhaifu. Na ule mwingine sehemu za kwetu kule alinena bwana atu kwamba inna Allaha malaikatahu ndio aya kubwa, nimeizengia mwenyewe katika msahafu sikuiona. Ameizengia mwenyewe ndani ya msahafu hakuiona. Umeona elimu kubwa hiyo? Amefanya jihadi kubwa, ameshika msahafu tangu mwanzo mpaka mwisho, ameizengia inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, hakuiona. Huyo shekhe daraja gani? Hakuna shekhe kufuata kama huyo. Amezengea inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, hakuiona ndani ya msahafu. Nafikiri hata surati Yasin haiona ndani ya msahafu. Ule mmoja kwetu alikuwa yuko mzee wetu kina Sheikh Badawi ndio muya Sheikh Hamis Mabruku, alikimswalia Mtume alikiswalia kwa mayowe, Allahumma salli sallim alayhi, Allahumma salli. Jamaa akamwambia Sheikh, punguza kumswalia Mtume. Kwani swala Mtume atakafuti ngapi? Takatuye swala Mtume atakafuti ngapi ndio ifao? Hii mambo ya kutezea shere bwana, msitezewe jamani, dini iko wazi, alhalalu bayinun walharamu bayinun.